Nataka tuelewaneni saizi kwa sababu by next year sitaki tukosane na mtu. Come July 2027 sitaki kuona mtu na mimba, sitaki kusikia kuna mtu mwenye anaenda labor. There is nothing to do with pregnancy by next year July. Anything ya kuzaa na nini inaishia May. By May kila mtu ashazaa, watoto already wananyonyeshwa. By August uko na nguvu ya kwenda polling station. Wa kushika mimba ashike mimba leo, kwa sababu by April utakuwa umezaa, August uko na nguvu ya kwenda polling station. Hiyo story ya hapa baadaye huko hivyo September, huko hivyo Januari next year ndio mnashika mimba. Mm-mm. Mimba yoyote yenye haitashikwa leo ingoje mpaka September 2027, because hapa katikati we do not want anything yenye inakaa ni kama inaenda kukoroga ama inaenda kupunguza numbers zenye already yenye venye nimeangalia ground, venye naona ground iko nothing. And we shall not allow your ovulation to reduce those numbers. Wanaume, nisisikie umepeana mimba, nisikupate polling station peke yako. Nikikuuliza bibi yako wako wapi, unaniambia ananyonyesha. Kama unapeana mimba upeane leo. After today ni mpaka September 2027. Am I clear? Watu ambao wamekubaliwa kushika mimba ni followers wa impeached, because there is no difference. Waamke wasiamke hiyo siku, they are not even registered voters. But wewe kama mtu ambaye una akili yako timamu, nisikupate na mamimba come after May 2027. There we do not want to see anybody in labor wards. We do not want to see anybody pregnant. We do not want. We want everybody, everybody at the polling station. Ruto akishaapishwa tu hivi, kila mtu aende akashike mimba mpaka mimi. But before then, everybody is required at the ballot. Kila mtu, kila mtu. Yani ni sisi tunarudisha Ruto kwa ofisi, ni sisi tunamrudisha kazini, ni sisi. We are going to bring him back. Hakuna kitu yoyote chini ya hii jua ambayo itastop President Ruto from taking his second term in office. Na hiyo ndio neno la Bwana. Tuko ballot. Two term. Hii Kenya saizi either uko two term ama uko na mafeelings. Eh? Either tu uko two term ama uko na mafeelings. Na kama uko hapo hivyo unaniangalianga, unaona ninakusinya, ninakuudhi, unakasirika, unasikia kukufa. Ukae chini ufikirie kama utaendelea kuvumilia ama utaniblock. Eh? Ukae chini we figure out what's going to help your mental health, because ni hivi, speed ni hii, mbio ni hii mpaka 2032. Yani ile wakati mimi nitapumua, nita breathe, when I will calm down, when I will relax is after Ruto ameapishwa as the second term president of this country. Otherwise, tuko ballot. Term ni mbili.